Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku, tunawasalimia wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie na tunawatakia tena siku njema ya leo vendredi le 5 Desembre 2025, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za siku ya leo. Tumewaletea habari mbichi kutoka kwenye uwanja wa vita ndani ya maeneo ya Kamanyola, Katogota, Luvungi, kwenye mapigano ni makali kati ya waasi wa AFC M23 na vikosi vya jeshi la Burundi na Wazalendo na FARDC. Ndani ya Kamanyola ni panike, wakaaji wako na kimbia wakitoka maeneo ya Kamanyola wakielekea ndani ya nchi ya Rwanda. Luvungi vile vile wakaaji wako na kimbia wakitoka Luvungi wakielekea njia za Uvira, wengine kuelekea hata Burundi. Mabombe ziko na rushwa hapa na pale kutoka mkote mbili zinaanguka mu maeneo hayo. Population wako na pigwa na mabombe hayo, kuna waliokufa na wengine wako na jeruhiwa sana. Ni habari mbichi ambazo tumewaletea. Tunawaomba kuendelea kusubscribe kama kawaida. Mnayoifuata ni Kwetu TV channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe na kuendelea ku comment na kulike. Muzisambaze habari hizi kwa walio wengi ziwafikie. Muendelee kujiunga nasi na chaîne yetu ya WhatsApp ili kukuwa napata habari mbichi kwa wakati. Mjiunge nasi kupitia linki ambayo iko hapo chini ya titre mu description, mtapata hiyo linki au mtuandikie kwenye namba hiyo. Bila shaka mtakuwa napata habari mbichi za kila wakati kutoka kwenye uwanja wa vita. Ndani ya mapigano yanayoendelea kati ya vikosi vya Wazalendo na jeshi la Burundi FDNB na FARDC na waasi wa AFC M23 axe za Kamanyola, Katogota, Luvungi, mabombe yako narushwa hapa na pale ndani ya site ya Kamanyola, mengine yanarushwa ndani ya Luvungi. Population wako nakimbia sana wakiondoka maeneo hayo. Bombe mbili ambazo zilibombarde ndani ya Luvungi ziliacha kabisa wakaaji wa ine kupoteza maisha yao na wengine kadhaa kujeruhiwa. Kutoka hapo Luvungi wanatuambia kwamba bombe hizo zilirushwa na ndege drone ya AFC M23 yenye wako natumikisha mufro pale axe Katogota Luvungi. Mabombe hayo mawili yaliangukia nyumba za wakaaji na kuwaua wakaaji wane, wengine wengi wakajeruhiwa sana. Wakati bombe hizo zilipiga Luvungi, population tayari walianza kukimbia na mabombe ziko naanguka hapa na pale ndani ya site ya Luvungi. Hali ni mbaya kabisa mu site ya Luvungi yenye iko mu mikono ya FARDC na vikosi vya Wazalendo na jeshi la Burundi. Wakaaji ambao wako naondoka Luvungi wakikimbia wako na kimbilia maeneo yanayoelekea Uvira, Luvungi kwenye route nationale numero 5 wakishuka njia ya Uvira. Wengine wako naelekea ndani ya nchi ya Burundi kupitia zile maeneo za plene ya Ruzizi kule njo kwenye wako napitia wakienda ndani ya nchi ya Burundi. Upande mwingine huko Kamanyola nako wakaaji wako na kimbia wakitoka Kamanyola wakielekea ndani ya nchi ya Rwanda kutokana na mapigano yanayoendelea kati ya pande mbili. FARDC nayo iko narusha mabombe ikibombarde ma defense ma position za AFC M23 huko Kamanyola, zingine nazo zinapiga mu maeneo ya population. Ni hatari kabisa kama mu Kamanyola, eneo ambayo inaitwa Rurambo, no Rubumba pale kulianguka mabombe mawili na pale kuna watu wanne ambao walipoteza maisha yao na wengine watatu wakajeruhiwa sana. Hayo ndiyo matokeo ya vita. Vita ni kitu kibaya, nawaambiaga haya kila wakati. Vita ni kitu kibaya sana pale kufro Population wako victime sana sana kutokana na mapigano makali. Upande mwingine, toujours ndani ya Kamanyola, FARDC ilibombarde position za AFC M23 zinazopatikana kumlima pale kwa antene, na antene ya Vodacom ikakuwa bombarde pale. Hapo bombe ziko na rushwa zikitoka maeneo ya Luvungi na AFC M23 inarusha mabombe huko Luvungi kitoka Kamanyola. Mes frères, mabombe ziko na rushwa na kila parti. Population wanateseka, population wako victime na mapigano hayo yanayoendelea. Na kutokana na haya tunayoyaona kwenye uwanja wa vita, tunaona ya kwamba kabisa makubaliano yaliyosainiwa ni bure, ni bure, hakuna kilichogeuka kufro pale maeneo ya Kamanyola, maeneo ya Katogota, Luvungi ni kivumbi na jasho kabisa. Na makubaliano hayo yalikuwa nalenga kusimamisha mapigano na kuleta amani kati ya pande mbili kufro kabisa kinachoendelea ni mapigano hatari. Muda huu kwenye axe ya Kamanyola Katogota, waasi wa AFC M23 njo wenye wanakaa ndani ya Katogota. Réalité kutoka pale kufro Katogota, wanasema kwamba AFC M23 njo yenye inakaa Katogota, iko na pigana na vikosi vya jeshi la Burundi na FARDC ku route inayotoka Katogota vers Luvungi pale kwa axe Katogota Luvungi njo kwenye mapigano yanafika kwa sasa. AFC M23 njo yenye iko mukatogota, yani njo yenye ina contrôle Katogota. Ni kupitia offensive ambayo walilancea asubuhi ya leo depuis 5h, wakaattaquer FARDC ku maeneo hayo ya Katogota, wakaendelea kupigana pale 9h30 vile njo waliingia Katogota wakapigana Katogota. Hii 11h Katogota, waasi wa AFC M23 walishaikamata, vikosi vya FARDC viliondoka hapo vikarudia nyuma kwenye route inayotoka Katogota Luvungi, pale njo kwenye front iko, mapigano yanaendelea. AFC M23 inaendelea kutumikisha ndege za drone pale. FARDC haija lance masukoi pale na drone ili kupiganisha hizo drone, na kitu ambacho kiko nasaidia AFC M23 sana pale ni zile drone paske na kuingia Katogota, drone zile njo zenye ziliwasaidia. FARDC inapaswa kuingiza maavion de chasse pale, ma drone ianze kupiga zile drone za wale wanyanguzi wale waasi wa AFC M23 pale, na FARDC endelee kuwa maintenir pale kufro, wasiprogresse waelekee ndani ya eneo ya Luvungi. Muda huu mapigano yanaendelea kati ya pande mbili. Kama kawaida, tutaendelea kufuata kwa karibu habari za haya mapigano pale, na tutaendelea kuziwafikishia hapa kumedia, na tunajua ya kwamba mutazisambaza ziwafikie wengi. Kile ambacho unahitajika kukifanya ni kusubscribe ili uendelee kukuwa napata habari zetu mbichi kwa wakati, kujuza kabisa kinachoendelea kwa muda mwafaka kutoka kwenye uwanja wa vita. Asante basi, hizo ndizo taarifa mbichi ambazo nilikuwa nimewaletea. Kufro ni hatari, wakaaji wako nakimbia, wanaondoka Luvungi, Kamanyola vile vile, na wengine walishapoteza maisha yao wakati wa kupigana kwa mabombe pale. Ni hatari kabisa. Na washukuru sana, muendelee kuwa connecté nasi, mtaendelea kukuwa napata habari kutoka Kufro, mjue kinachoendelea. Asante sana.